Bwana, kama umeangalia filamu ya The Dark Knight, filamu ambayo imetoka 2008, utafahamu kabisa Joker ni mtu wa design gani. Joker ni mtu ambaye asipenda masiara, kwa sababu alisumbuana naye sana Batman hadi kuokoa ule mji wa Gotham ambao ulikuwa umevamiwa na huyo Joker na kuanza kufanya matukio mabaya. Kwa hiyo sasa kuna filamu ambayo imetoka 2019, filamu ambayo inaitwa Joker. Hii filamu inamuonyesha kijana ambaye anaitwa Arthur. Sasa huyu Arthur alikuwa na homa ya kucheka mara kwa mara, kucheka kusikoisha, kucheka ambako alikuwa anashindwa kujizuia. Homa hii inaitwa Laughter Disorder, homa ambayo ilikuwa inampelekea kunyanyasika, homa ambayo ilikuwa inampelekea kupigwa kila kukicha, na alikuwa anafanya kazi ya kuchekesha katika mji wa Gotham. Ni mtu ambaye alikuwa haisabiki kama ni binadamu ambaye yuko sahihi, ni mtu ambaye alikuwa anadharauliwa, ni mtu ambaye alikuwa anafanyiwa matukio mabaya kila kukicha. Yani inasikitisha sana na pia inahuzunisha sana, na alikuwa anafanya hivyo maskini ya Mungu ili mradi mkono uende kinywani, kwa sababu mama yake alikuwa anamtunza yeye. Maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa ni hatarishi kwake, maisha yalikuwa yuko peke yake, hakuwa na mtu ambaye alikuwa anamsupport kwa jambo lolote. Hadi akabakia ni mama yake pekee, na mama yake mwenyewe alikuwa anauma kiasi kwamba Joker amri na kunyosha mikono na kumteketeza mama yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndipo sasa laana ikaanza. Kwa hiyo akawa anajipiga makeup za ujoka na kuanza kufanya matukio akiwa anaamini kabisa vile vitu anavyovifanya nafsi yake inakaa vizuri, vile vitu anavyovifanya labda nafsi yake itatakasika kwa watu ambao walikuwa wamemfanyia ubaya, na watu wengine alikuwa na wazuru kwa sababu tu vile alikuwa anaona ni sahihi. Ndipo sasa machafuko yakaanza tena upya, yakaletwa na Joker kutoka kwa Arthur kwenda kwa Joker. Ina maana sasa Arthur akabadilika kuwa Joker. Ina maana mtu mzuri ambaye mtu alikuwa ananyanyasika akaanza kufanya matendo mabaya pasina watu kufahamu kabisa kwamba huyu jamaa ni mtu wa design gani. Kwa hiyo hapa ndipo utafahamu kabisa kwamba Joker ni mtu wa design gani. Na hii filamu ilipotoka, comment za watu kwenye mitandao, kwenye mahojiano mbalimbali, walikuwa wanasema filamu hii ni uchochezi wa uvunjifu wa amani. Na pia pongezi zilikuwa zinaenda kwa mwigizaji bora ambaye anaitwa Phoenix. Na pia filamu hii ilipata tuzo ya kuwa na waigizaji bora. Pia filamu hii ilipata tuzo ya kuwa filamu ambayo imeingiza kiasi kikubwa sana 2019. Kufikia sasa imeingiza dola bilioni 1 za Kimarekani, fedha ambayo ni nyingi sana, fedha ambayo imepata mafanikio makubwa kuliko na budget ambayo waliotengeneza. Kwa hiyo filamu hii ukiangalia utakuwa unafahamu kabisa kwamba Joker ni mtu mbaya, Joker ni mtu mkatili. Na maana filamu hii pia ina mwendelezo wake. Kuna filamu ambayo pia ya Joker ambayo huenda inaweza ikatoka 2023 ambayo ikawa ina mwendelezo wa filamu ya Joker, na pia kuna filamu ya Batman ambayo inatoka 2022. Kwa hiyo hadithi ya Joker ndiyo iko hivyo. Ni filamu ambayo ina manyanyaso mengi, ina masikitisho mengi, hadi ukiangalia mwenyewe utamwekea huruma. Na Joker jinsi mwili wake ulivyo mwembamba, alikuwa ananyanyasika, lakini Joker ni mtu mwenye nguvu sana, na kamwili kake kadogo akaanza kufanya mambo makubwa ambayo alikuwa anapelekea machafuko. Na siku zote ogopa mtu ambaye yuko kimya, ogopa mtu ambaye asiyependa maneno mengi, ogopa mtu ambaye anaonyesha mbele za watu kama nyanyasika. Kuna watu wengine usiwachukulie poa, kuna watu wengine tabia zao ni mbaya sana, ni mbaya sana, ambazo hata na jamii pia wanazichukia ama watazichukia endapo kama wakizifanya. Kwa hiyo wanakaa kimya ili mradi kuficha tabia zao mbaya na kujaribu kuwa watu wema ili mradi waweze kuishi salama. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye chaneli yetu ili mradi tuweze kuwa pamoja kila tutakapopakia video zetu YouTube. Asanteni sana.